E Bwana, usiwaache watumishi wako Bwana, wanaokutegemea siku za maisha yao.
Ina maana kanisa likishaanza kubeba sura ya dunia, hatuwezi kukemea dhambi tena, kwa sababu ile nguvu ya kukemea dhambi ndani yetu haimo. No power. Power ya kukemea dhambi haimo ndani. Kwa sababu gani? Dunia imeshaingia na wewe umeipenda dunia. Wala msiogope. Nataka niseme kwamba viongozi mtanisamehe, niko chini ya miguu yenu. Lazima kanisa lifike liombe. Muhimili wa kanisa ni maombi. Tunapokosa maombi, shetani anatushambulia kwa upana sana. Na ndio maana tunaanza kusukumiana lawama. Nataka niseme hivi, tutatangaza maombi ya kanisa. Mimi ndani yangu nasikia kabisa Bwana anasema muombe, nyinyi muombe, nyinyi muombe. Sio vijana waombe. Na viongozi lazima watutangulie mbele. Walawi walipokuwa wakiwatanguliza watu kuwatoa katika nchi ya utumwa, kuwapeleka katika nchi ya ahadi, viongozi wao walikuwa wakai nyuma. Lazima kwanza sanduku la Bwana litangulie, ndipo na hao makuhani na wenyewe wafuate sanduku la Bwana, kwa sababu Bwana anazungumza sasa sana na nyinyi. Bwana hawezi kuzungumza na nyinyi nyinyi mkiwa nyuma. Sisi Bwana hata kama kuna vita kule hatuwezi kuona, maana ninyi ndio viongozi mnasema kwa ajili ya Bwana, nasi tupo watoto kama watoto wenu, mmepewa na Mungu kutufikisha katika nchi ya ahadi, mmepewa dhamana hiyo. Kwa hiyo lazima hiyo dhamana muisimamie, kuhakikisha mnamfikishia bosi wenu kile alichowatuma mpelekee. Na ndio maana nikasema kwamba nyinyi mtakuwa na cha kujibu mbele za Bwana kikubwa mno. Unajua, usiongee tu hapa hapa, usikuwe tu rahisi hivi, hii rahisi kabisa. Yaani usichukulie rahisi. Siku ya hukumu ndugu yangu kuna tisha, yani ni bora Mungu akuonyeshe kwamba uende saa hizi afu urudi, utakuwa uko serious sana. Lakini nataka niseme neno, baba mchungaji. Kwa hiyo kama wewe hutaweza kusimama, tangaza maombi. Mungu aweze kukwambia eti Samueli, funga na kuomba basi. Nataka kusema na kanisa langu. Yaani mimi anitaabishe, kwa mimi sitaki kula. Nilikuwa sitaki kula. Si nilikuwa nataka kula.
Kwa majina naitwa Pendo Nicolaus, naangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Kanisa lazima liutambue wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja tuangalie katika kitabu cha Hagai. Hagai sura ya kwanza mstari wa pili utasoma hadi mstari wa 15. Hagai sura ile ya kwanza utaanzia mstari wa pili.
Hagai sura ya kwanza mstari wa pili nasema,
Naam.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba
ya kwamba watu hawa husema,
watu hao husema,
huu sio wakati utupasao kuja,
huu sio wakati utupasao kuja,
huu sio wakati wa kujenga nyumba
huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema,
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai.
je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Amina, amina. Kumi hapo hapo. Nataka tuangalie wakati. Watu wanasema huu sio wakati, saa, majira. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anazungumzia majira. Huu sio wakati. Yaani anazungumza kwamba huu sio wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana. Sasa Bwana anauliza, je, huu ni wakati wa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hapo wanang'ania kabisa huu sio wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana likamwijia kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Bwana Yesu asifiwe sana. Anawauliza sasa kama sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, je, huu ndio wakati wa kukaa kwenye majumba yenye mapambo ya mbao? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kanisa limeshindwa kutambua wakati ambapo Bwana anapolijilia kanisa lake. Kanisa limeshindwa kutambua muda ambao Mungu anataka aachilie mipango ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani Hii wiki hizi ambazo tumepita sasa, tunapita kwenye hizo madhabahu, lakini kuna sehemu Mungu anagusa sana. Kuna sehemu Mungu anapagusa sana ila kanisa halijajua. Hata mchungaji msaidizi kuna wakati alisema akasema, jamani, hili neno halinikupasa kusema mahali hapa. Kwa sababu gani? Mungu anaumia, yani kuna kuumia ndani ya Mungu, sawa, na kuna kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake kuna kukasirika, ila sasa hivi kuna kukasirika. Kwa hiyo anaporudisha neno mara kwa mara na hamlitendi, anakasirika. Kwa ndio maana unaona wanaambizana, huu sio wakati wa kufanya jambo fulani kwa Bwana, huu sio wakati wa kumfanyia Bwana hiki, kwamba huu sio wakati hata wa kutoa sadaka, huu sio wakati hata kwenda kwenye maombi. Yani wanaona wakati upi sasa? Kanisa ambapo linatakiwa likae sasa limsikize Roho Mtakatifu ni wakati upi? Hata Mungu anakuuliza na wewe sasa, ni wakati gani ambao wewe unahitaji unifanyie mimi kazi yangu? Ni wakati upi? Na wakati ndio huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa ninachokizungumza na Mungu? Hebu tuendelee hapo. Zenye mapambo anzia hiyo 5 hiyo basi.
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu.
Naam.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
Sawa.
Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
Unasikia anavyosema, basi sasa zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjazwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usishikwe baridi. Tumesema huu ni wakati wa kuamka, sio wakati wa kulala. Ni wakati wa kusimama kanisa na kumwangalia Bwana anataka nini. Lakini anachogundua kwamba shetani ameingiza kwa ujanja kutaka kuvunja msingi wa neno la Mungu, kutaka kuvunja msingi wa mwenendo mzima wa Roho Mtakatifu kulizungukia kanisa na kufanya kazi yake kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anaingiza vitu kijanja? Anaingiza, kuna vitu ameingiza hapa watu wengi hawajajua. Ameingiza namna ya kuingiza chuo cha Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya kuingiza chuo cha Biblia kwenye kanisa. Ina maana hao watu watakaposoma sana chuo cha Biblia watasahau kumtafuta Mungu. Ina maana Mungu mwenyewe anasema kwamba nitafuteni mimi. Kuna sehemu nyingine anasema hivi, amkujizurisha mbele zangu ili kusudi nipate kuwapatia cha kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kanisa anaposema kwamba huu sio wakati. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wameukataa wakati wa Bwana ili wamefuata wakati wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wa Bwana ambapo Mungu anataka kulisemesha kanisa hawako tayari, inabidi waende sasa wakaangalia kile walichojifunza kwenye vyuo ndio waje wawaletee kanisa. Sisi tunatakiwa tumuombe kanisa hili limeachiwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba namtuma mjumbe mbele yako atakayetengeneza njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limeachiwa Roho Mtakatifu ambaye anaenda kututengenezea sisi njia. Lakini unaona kabisa shetani anakuwa ni mjanja, anaona hawa tukiwako kwenye huu msingi wao walionao huu, watakuwa na nguvu sana, lazima wapite kwenda mbali. Lakini sasa tukishaingiza sisi msingi wetu, tukasoma Ijumaa, tukasema, tukazungumzia habari za hila, ila ya shetani. Shetani kazi yake anaingiza ila, anakuingiza vitu kwa ujanja, ambapo wewe sasa ukisimama ukiangalia hivi kwa macho ya kibinadamu unasema hii ni yenyewe, lakini unaona kwamba sasa wamepanda mbegu nyingi lakini wamevuna kidogo. Wanakula lakini hawashibi, wanakunywa lakini hawajazwi. Kiu haikatiki. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ya maisha haikatiki, kiu ya kupenda fedha haikatiki. Bwana Yesu asifiwe. Iko pale pale. Mmepanda mbegu nyingi, tumewekeza. Unawekeza na kuwekeza. Mtu anawekeza kwenye biashara, anawekeza kwenye elimu, watoto wasome waende mbali, lakini unaona kabisa Biblia inakataa, inasema hapo kwamba amepanda mbegu nyingi, lakini matokeo yake utavuna kidogo, lakini matokeo yake kwenye biashara unaweza ukapata hasara. Kwa nini? Sio wakati na wala kutambua wakati. Bwana Yesu asifiwe. Laiti ungeutambua wakati hata kufanya biashara yako, si ungemwambia Bwana, Bwana angekwambia kwamba huu ni wakati wa hivi. Lakini kwa sababu hatukutambua wakati, sisi kama kanisa tumeondoka tu tukajibebea, tukajiondokea sisi wenyewe, tukatembea, tukamwacha Roho Mtakatifu nyuma. Ndio maana tunaona kwamba huu sio wakati wa kwenda kwenye maombi. Huu ni wakati wa vijana tu kuomba. Huu ni wakati wa vijana kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi natamani kabisa kwamba kanisa tungekaa tuombe. Yaani tungekaa tuombe. Shida ni nini inatufanya tusiombe? Shida ni nini? Ni nini? Tatizo ni nini? Tunasema sio saa ya kuomba. Tunasema tu vijana waombe. Hivi tunamuelewa Mungu kweli? Tunamjua Mungu kweli? Tumeshatambua majira ya Bwana kulijilia kanisa lake. Kanisa linafananishwa na wanawali 10.
Watano wenye akili, wenye busara, na wengine wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wenye akili walijaza taa zao mafuta wakijua Bwana ajapo wakati wowote sisi tunaondoka naye, kwa sababu taa zetu zimejaa mafuta, hatuiangalii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapo anakuambia kwamba mnajazwa, tumekimbilia matumbo, tunakula lakini hatushibi. Kwa sababu gani? Sio wakati wa Bwana kwenda kwenye maombi, sisi hatuendi kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anapotuambia tusimame, tujue nyakati zake za kulijilia kanisa, tujue nyakati za kulibariki kanisa, tujue nyakati za kupiga injili watu waokolewe. Tunasema huu sio wakati wa watu kuhubiri injili. Na sisi hatuwezi kutoka kuhubiri injili bila kuwa na nguvu. Wengine wamekataa, wanasema huu sio wakati wa kutoa zaka. Wengine wakasema huu sio wakati wa kutoa sadaka. Mimi nitoe sadaka shilingi 5,000, nitoa shilingi 1,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati ni upi? Kanisa, mimi nataka niulize leo, wakati ni upi tutakaoomba? Tutakaoomba mbele za Bwana kama kanisa. Hatuwezi kusema tunawaachia tu vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa endelea hapo. Anasema
Sema mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Mungu sio kwamba alikuwa anazungumza na watu wa mataifa ambao tunazungumzia kwamba Mungu amewasha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao sisi alikuwa azungumzi nao hao. Mnajivika nguo hamuoni kama kuna moto. Sehemu nyingine anasema kwamba hauoni kama uko uchi. Wewe unajiona kabisa umevaa lakini upo uchi. Bwana Yesu asifiwe. Usizungumze, Mungu atawaangamiza hao tu. Siku inakuja mbaya ya kutisha sana ambayo hukumu itaanzia katika nyumba ya Israeli. Nadhani kila mtu atasimama kutoa hesabu yake. Wakati huo utakuwa hauna mtaji wa kumuonyesha Bwana. Tukiangalia katika kitabu cha Ezekia alilia sana mbele za Bwana akamuonyesha Mungu mtaji aliokuwa nao. Nasema kwamba mchana leo unaweza na wewe ukawa nao mtaji wa kumuonyesha Bwana siku ya hesabu, maana siku ya hesabu itakapofika kila mtu atakuwa amesimama mbele za mwajiri wake akitoa hesabu yake mbele za Bwana. Kama utakuwa hauna cha kumuonesha Bwana, mimi sidhani kama kwako utakuwa uko salama. Nikakutolea mfano sasa. Kwa mfano, Mungu naye anakuja kuchukua kanisa, hii ndio dunia sasa tuliyoko hapa, na anakuja kuichukua hii dunia. Je, kuna nani atakaye kwenda? Lakini hiyo sizungumzia sasa wakati ambao Bwana atakaposimama ya kila mtu kutoa hesabu yake. Hapo ndio kutakuwa kuna kitimtimu. Biblia inasema kwamba huko nje ndio kitakuwa kilio na kusaga meno, kwa maana kama hesabu yako haitatosha utatolewa. Haijalishi ulikuwa mchungaji, haijalishi ulikuwa askofu, haijalishi ulikuwa shemasi, haijalishi wewe ulikuwa nani ndani ya kanisa, lakini mwajiri wako asiporidhishwa na wewe anakuondoa ndani ya kazi. Nataka nikwambie kwamba kuna ofisi za kiserikali zinafanya kazi, kuna wakati wanatuma maodita kuja kukagua kazi ndani ya ofisi, ndani ya taasisi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sio hivyo dokta? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wanatuma maodita kuja kukagua kazi, hesabu. Umefanyaje kazi zako? Wakikuta ile hesabu yeye anaandika ile auditor, akishamaliza anairudisha kwa CAG. Naye anaandika ile ripoti anairudisha kwa mheshimiwa rais. Rais atafanya maamuzi mwenyewe kama kuondoe kazini ama kuache. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anapitisha malaika kuhakikisha kwamba hesabu zako zinapigwa sawa sawa. Na ndio maana tunakwambia sisi, tunakwambia kwamba si wakati, tunakwambia huu ndio wakati. Wewe ukisema sio wakati, mimi nakwambia huu ndio wakati wa kumtafuta Bwana. Ukisema huu sio wakati wa kumtafuta, huu ndio wakati wa kulia mbele za Bwana. Hakuna wakati utakaokuja ulie mbele za Bwana, maana kuna nyakati zinakuja ngumu sana ambazo hata wewe utashindwa kujitetea mbele za Mungu. Ikiwa kama hata mama yako tu ukimwibia shilingi 1000 akakuuliza swali, hela yangu imeenda wapi, unakosa cha kumjibu. Je, utakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu? Lakini Bwana anasemaje hapo sasa? Mnajivika lakini hamuoni kama kuna moto. Hamuoni kama kuna moto. Kawaida tunaenda kwa neema. Nataka nikwambie mchana wa leo hakuna neema itakayotoka bure. Kila neema ina gharama. Yesu amekuja kufa msalabani. Usifikiri kwamba ende malizia pale pale. Yote alikwisha Kalvari. Ni kweli yote alikwisha Kalvari, lakini kwa nini kuna hukumu? Na tena anasema kwamba hii hukumu inaanzia kwa watu wa ndani. Kwa sababu gani inaanzia kwa watu wa ndani? Nyinyi mlijua kweli lakini hamkutii. Kazi ya jeshini kwanza, kabla ya kwenda kutekeleza jambo huwa ni utii. Afande anaposema naam afande, ametii, ametii, kisha ndio anafuata utekelezaji.
Sio afande anasema, wewe afande, waambie wale waje hapa haraka. Afande, wale vijana wangu nimwambia wanafanya kazi. Sema naam afande. Yes, alikuja hapo wote. Bwana mkubwa anaita, panga foleni. Wanapanga foleni. Lakini leo bwana mkubwa akiongea hapa anasema, kwa tuishaga mzoea. Nataka nikwambie kwamba neno la Mungu halina mazoea. Neno la Mungu ni upanga, si unaona waliodhihaki Mungu kwa kazi yake. Wakasema, huu sio wakati wa sisi kumtafuta Bwana, huu ni wakati wa kumuinua Mungu wetu Dagoni. Nataka nikwambie mchana wa leo, huyo Dagoni ataangushwa na wewe utaangushwa. Mchana wa leo lazima mkubali Yesu Kristo kuingia ndani ya maisha yako, afanye badiliko. Kama ulikuwa umevaa koti la baridi la kutokuomba, hilo koti lazima tuliangushe. Yesu Kristo alipoondoka akafika kijiji kimoja ndani ya mji wa Naini, katika lile lango anakutana na watu wamebeba jeneza. Jeneza hilo alikuwa mtoto pekee wa mama mjane, wanakwenda kumzika. Yesu alipokutana nao katika lile lango akawaambia, stop, simama hapo, simama hapo. Huu ndio wakati wa mjane kutokulia tena. Lakini kanisa limelala. Huu ni wakati wa kanisa kuamka na kumlilia Bwana. Kanisa limesinzia, limevaa koti la uzito, shetani amelifunika lisiweze kuona kitakachokuja kutokea mbele. Yesu akasimama akasema, laiti ungelijua atakao kupata, alitasazwa jiwe juu ya jiwe, halitabakishwa. Na wewe kanisa hili mahali hapa, laiti ungalijua atakao kupata, Mungu angekufunulia, ungesema ni heri tungeanza maombi hata leo. Lakini kwa sababu ya mipito usione, hautaweza kuona, kwa maana unasema huu sio wakati. Yule Yesu aliposimamisha ile jeneza akamwambia simama, stop. Mama mjane analia, mume wake ameisha kufa, hana msaada tena, anaweza kupata mahali popote. Yesu akamwambia kijana na kuamuru amka. Kijana akasimama, akampa mama yake, akaondoka naye. Maombi ndio furaha ya kanisa. Kanisa linapoacha kuomba, shetani anaingia na alisukuma kanisa. Nikakwambia kwamba shetani huwa ana tabia ya michezo ya kugongana. Ni sawa sana na wacheza mpira na ile head to head. Katika ulimwengu wa roho kuna head to head. Kwa hiyo kanisa lazima lisimame imara. Shetani anapoanza kugonga head to head, yeye mwenyewe ajikuta anaanguka mieleka. Lakini kanisa linapokosa nguvu ya mazoezi ya kuomba, likikutana na shetani akipiga head to head, kanisa linakwenda. Ndio maana Biblia inasema kwamba litampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Haleluya, haleluya. Mchana wa leo ni heri ungelijua atakayokupata. Ni heri ungeutambua wakati. Usiseme huyu ni kijana wetu toka tunaye hapa hapa. Huyu waka tunaye tu hapa hapa. Usiseme huyu, si ni baba Masa, waka tunaye tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukishupaza shingo yako utaangamia ghafla. Uangamivu utakapokupata, basi heri watakaosimama. Malkia Esther akaanza kuleta vikwazo, akasema, Bwana, si unajua utaratibu wa kuingia kwa mfalme, mpaka mfalme akunyoshee fimbo au yeye mwenyewe akuite. Mordekai akasema, akamwambia Malkia Esther, wewe usiposimama kuomba, Mungu atatokezea wokovu wa Wayahudi kwa njia yoyote ile. Nyinyi kanisa mkiacha kuomba, Bwana hataliacha kanisa lianguke kamwe. Yeye Mungu ataliinua kanisa, atalitokezea kwa wokovu ulio mkuu sana. Maana nyinyi viongozi mmegoma kuomba, lakini Bwana anasema hapana, nitainua maombi, watu watapanda mlimani. Ndio maana katika kitabu hapa anasema kwamba basi sasa pandeni milimani, mkaikate miti, mje muijenge nyumba ya Bwana. Maana nyumba ya Bwana saa hii imekaa kuharibika, sura yake sio sura ya Kristo, maana imeanza kubeba kanisa, inabeba sura ya dunia. Na kama kanisa inabeba sura ya dunia, sisi tupo tumekaa, tumestarehe, tumerelax. Ina maana kanisa likishaanza kubeba sura ya dunia, hatuwezi kukemea dhambi tena, kwa sababu ile nguvu ya kukemea dhambi ndani yetu haimo. No power. Power ya kukemea dhambi haimo ndani. Kwa sababu gani? Dunia imeshaingia na wewe umeipenda dunia. Lakini Bwana anasema mchana wa leo, inukeni, msimame, mfunge viuno vyenu, fungeni mioyo yenu, mkanitumikie kwa kicho changu. Bwana wa majeshi asema hivi, kila mtakaponitumikia mimi Mungu nitakuwa pamoja nanyi, wala msiogope. Nataka niseme kwamba viongozi mtanisamehe, mtanisamehe, niko chini ya miguu yenu. Mimi niko kama mtumwa tu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama tu kama mtumwa. Naombeni radhi kwanza, mnisamehe kabisa. Lazima kanisa lifike liombe.
Bwana Yesu asifiwe. Muhimili wa kanisa ni maombi. Tunapokosa maombi, shetani anatushambulia kwa upana sana. Na ndio maana tunaanza kusukumiana lawama, si fulani, si fulani, si fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa tuna maombi, tutakuwa tuna nguvu ya Mungu. Hakuna atakayesema kumlalamikia mwenzake. Ni nafasi, yani kila mtu atasema kwenye nafasi yake. Tukasoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura Nyakati wa pili 29 pale tukasoma. Hezekia akawaambia kwamba basi sasa msijikurupushe, maana nyinyi mmeshachaguliwa na Bwana. Ina maana kila mtu aseme kwenye nafasi yake. Nataka niseme hivi, tutatangaza maombi ya kanisa. Mimi ndani yangu nasikia kabisa Bwana anasema muombe, nyinyi muombe, nyinyi muombe. Sio vijana waombe, na viongozi lazima watutangulie mbele. Walawi walipokuwa wakiwatanguliza watu kuwatoa katika nchi ya utumwa kuwapeleka katika nchi ya ahadi, viongozi wao walikuwa wakai nyuma. Lazima kwanza sanduku la Bwana litangulie, ndipo na hao makuhani na wenyewe wafuate sanduku la Bwana, kwa sababu Bwana anazungumza sasa sana na nyinyi. Bwana hawezi kuzungumza na nyinyi nyinyi mkiwa nyuma. Sisi Bwana hata kama kuna vita kule hatuwezi kuona, maana ninyi ndio viongozi mnaosema kwa ajili ya Bwana, nasi tupo watoto kama watoto wenu, mmepewa na Mungu kutufikisha katika nchi ya ahadi. Mmepewa dhamana hiyo. Kwa hiyo lazima hiyo dhamana muisimamie, kuhakikisha mnamfikishia bosi wenu kile alichowatuma mpelekee. Nikwambia huwa kuna siri, mizigo, kuna magari yanasafiri yakiwa yamefungwa siri, na ile siri ni lazima ifike mahali husika. Siri ikifunguliwa njiani, ina maana ule mzigo kabisa, huu mzigo umeibiwa njiani na hautapokelewa mahali husika. Na ndio maana nikasema kwamba nyinyi mtakuwa na cha kujibu mbele za Bwana kikubwa mno. Unajua, usiongee tu hapa hapa, usichukue tu rahisi hivi, hii rahisi kabisa. Yaani usichukulie rahisi. Siku ya hukumu ndugu yangu kuna tisha, yani ni bora Mungu akuonyeshe kwamba uende saa hizi afu urudi, utakuwa uko serious sana. Lakini ukasema tu tukifika mbinguni tutaingia, tutatoa sadaka tutaingia. Anasema kutii kwanza. Ndio maana nakwambia kwamba jeshini kazi ni moja, ni utii kwanza, kisha utekelezaji. Sio utekelezaji kabla ya utii. Yaani hapa, yaani mama alisema, yani mimi nikasema hivi, yaani kabisa hivi kweli Roho Mtakatifu kweli analifunulia kanisa mambo kama haya kweli? Kwani tusiingie kwenye maombi tuombe? Nikajua, nikatamani kwamba kanisa lingetangaza maombi saa hiyo ameweza kuhubiri, lingetangaza maombi aseme jamani, basi tujitahidi tufunge hata wiki moja. Lakini nataka niseme neno, baba mchungaji, utanisamehe. Kama wao utakuwa huna nguvu, sisi tutasimama kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutasimama kwa ajili yako. Tunajua hali ulionayo, huwezi kufunga. Sawa? Hawa hapa viongozi hawa wapo. Umechaguliwa na Mungu, umewachagua pia na wewe, umewathibitisha, wamethibitishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama wewe hutaweza kusimama, tangaza maombi. Tangaza maombi. Bwana amenisisitiza, yaani Mungu ananisisitiza sana. Mungu ananisisitiza sana, lakini hebu tuangalie katika kitabu hiki hapa cha Yoeli. Unajua kwanza mimi yani kuhubiri kwangu siandikagi hata manotes, sina hata notes kuja nyumbani. Uniambia Samuel, hebu naomba nionyeshe zile notes unazoandika kwenye kuhubiri zile. Sina notes hata moja mle ndani mle. Sina, naenda mbele za Bwana namwambia Bwana ni nini? Unataka juu ya kanisa lako ni nini? Nini unachotaka Mungu, unataka nini? Watu wako wafanye nini? Mimi hata kuniambia kwamba leo Samuel kesho atasimama, nakaa kwanza nafikiria. Naenda mbele za Bwana namwambia Bwana, utasema nini juu ya watu wako? Ndipo Mungu anipe cha kusema. Ina maana lazima kanisa lirudi kwenye misingi. Hiyo linajihuzurisha mbele za Bwana. Likijihuzurisha mbele za Bwana, Mungu anawapatia nyinyi watumishi kitu cha kusema. Paulo anasema basi niombeni na mimi ili kusudi nipate kusema siri za Mungu kwa ujasiri. Biblia inasema kwamba Herode alipoamka kuwatenda mitume kwa saa ile ile akawaua mitume hao wawili. Kanisa likaingia kwenye maombi likaomba. Maka kwa imebakia mtume mmoja tu ambaye ni Petro. Petro. Paulo ndio alikuwa amebakia peke yake ndani ya hilo gereza.
Lakini kanisa, Biblia inasema kwamba likaomba, likaingia kwenye maombi, likaanza kumtikisa Bwana katika kiti chake cha enzi. Bwana inuka, watazame watumishi wako. Saa hii wengine wamekwisha katwa vichwa, lakini tunakuamini Bwana, kuna jambo linaloshindikana. Tumeingia kinyume cha utaratibu mbele zako Bwana, uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Hebu nenda gerezani, tuma malaika Bwana, kamwangalie Petro na Paulo, naye karibu atakatwa kichwa. Mungu anainuka na yeye amtuma malaika, nenda. Watu wameomba huko, mitume wanakatwa vichwa. Kwenda gerezani, malaika anamkuta amelala, Petro amelala, Paulo amelala, anampiga ubavu, anainuka anashangaa, vipi? Vaa. Akavaa, nifuate. Akaanza kumfuata lango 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 mpaka lango la nje. Biblia inasema kwamba likawafungukia lenyewe. Nini kinachotuzuia tusiombe? Baraka zetu zimefungwa kwa sababu hatujaomba. Hatuoni kanisa kustawi na kustahimili yote tunayopitia kwa sababu kanisa halijaomba. Kanisa ni kweli linapitia wakati mgumu sana, lakini inatakiwa tujitie moyo, tuseme kwamba Bwana atakao sasa ndio hao hao. Katika wewe mtu mmoja wokovu utatokea humu. Nataka nikwambie kwamba Mungu anatarajia kulinua hili kanisa kwa viwango vya juu sana. Hamjasikia tu maneno ya watu wanavyobeza. Bwana Yesu asifiwe. Hamjasikia tu maneno ya watu jinsi wanavyobeza mahali hapa. Lakini laiti mngesikia maneno ya watu jinsi wanavyobeza. Bwana wa majeshi asema, sitawaacha wala sitawapungukia. Simameni hali imejifunga kweli viunoni mwenu. Simameni hali mkinitegemea mimi Mungu niliye hai. Maana mimi ni Mungu nizitikisaye mbingu.
Yoeli sura ya 2 mstari wa 12.
12.
Lakini hata sasa asema Bwana,
Lakini hata sasa asema Bwana,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea.
na kwa kufunga, na kwa kulia, na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya, Naye ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka,
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Suria. Kwamba Bwana kama alikuwa anaenda kwenda kugarikisha, kuachilia ghadhabu katikati yetu. Maana ukienda katika kitabu cha Hagai anasema kwamba nimezizuia mbingu zisinyeshe mvua na nimezuia umande usitoke. Tusipoomba neno la Mungu hatuwezi kulipata. Ndio maana utakuona kila siku tunakuja tunakutana na kile kile. Anasema nimezuia mimi mbingu zisinyeshe mvua, nimezuia hata umande usitokeze. Baraka haziwezi kutokea. Baraka haziwezi kutokea. Kwa sababu gani? Bwana amekuwa adui yetu. Kwa hiyo ndio maana unaona hapo kwamba nirudieni mimi, nirudieni. Tayari nimeshatoka kwenye laini. Nimemwacha Roho Mtakatifu, nimetoka kwenye laini. Rudini kwenye laini muone kama mimi sitawabariki. Rudini muone kama sitatikisa mbingu. Amesema hapo, nitazitikisa mbingu, sitamwaga fedha, maana mahali hapa patakuwa patoshi. Bwana atawarudisha maradufu. Maradufu. Narudia tena, maradufu, maradufu. Atawarudisha wale wote waliopotea. Sio kwa kizazi kile tu kilichoondoka. Hapana. Mungu ataokoa watu wengine kabisa, watajaa mahali hapa. Lakini lazima kwanza mmetii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usijione mnyonge, unazo nguvu katika ulimwengu wa roho. Nikasema lazima kuomba ili kusudi kutake advantage katika ulimwengu wa roho, kumiliki katika ulimwengu wa roho, mtu amiliki. Lakini kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho anazidiwa nguvu na kapepo haka. Wakati Biblia inasema kwamba mtu wa kwenu atafukuza pepo 1000, mtu mmoja ataziondosha pepo kwa mtu 1000 pepo kwa mtu mmoja. Sio Gideoni akaangusha ile madhabahu ya Baali. Babake akaja akamwambia, kama ni Mungu kweli ilistahili ajitetee. Kwa nini aangushwe na mtu mmoja? Kwa nini? Kama ni Mungu kweli, kwa nini aangushwe na mtu mmoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa kanisa. Mnanielewa? Mimi sitapata nafasi nyingine tena ya kusimama mahali hapa. Lakini saa yangu na saa ya Bwana ndiyo hii. Bwana anasema tengenezeni njia zenu tu. Mrudieni yeye kwa mioyo yenu yote. Toeni zaka iliyo kamili nyumbani mwa Bwana. Toeni sadaka kamilifu. Sio kwamba kutoka kwa mwanadamu. Ukisema kwamba mimi natoka kwa mwanadamu, ndio huwezi kumuona Mungu.
Huwezi kumuona Mungu. Ndio maana unaona hata baridi ya kuingia kuabudu unaona kwamba si unamuona mtu. Wewe usimwangalie mtu, mtu wa Mungu. Muangalie Bwana. Usiangalie eneo, usiangalie mazingira ya eneo, kwamba ile eneo limekaeje. Mungu ataleta wokovu hata kwa mtu mmoja. Nimeshakwambia kwamba Mungu anaweza akaachilia kitu hapa cha tofauti, nyinyi wote mkabaki mmeduaa, mkabaki mnashangaa, sasa imekueje hapa? Lakini Mungu, nikamwambia kwamba Mungu hawezi kutuacha tuishie katika hali hii. Atawabariki, atatubariki, atanibariki, atawabariki pia hata wachungaji, ila mpaka wametii kufanya anayowaambia. Soma hapo chini.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu.
Teremka.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu,
takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu,
kusanyeni kusanyiko kuu, sio wachache, sio wawili wala watatu, sio vijana. Biblia inasema kusanyeni kusanyiko kuu. Endelea hapo.
kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa.
Kusanyeni watu, ndio, ndio, na hao wanyonyao maziwa, yani na hao walisikiao neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao walisikiao neno la Mungu waje, sio waingie tu kusikiza neno la Mungu wameondoka. Jamani, mnaopenda kusikiza neno la Mungu, tuna maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapenda kusikiza neno la Mungu, tunakualika, kuna maombi. Endelea.
Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake.
Ndio. Ndio.
Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana,
Amina, amina, amina. Turudi hapo kidogo. Na hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie wapige kelele, waomboleze mbele za Bwana, wamwambie Bwana, tuachilie watu wako, waachilie watu wako, tunaomba rehema Bwana, waachilie watoto wako waliofungwa wafunguliwe huko waliko. Maana Biblia inasema kwamba wamechukuliwa mateka, lakini hapana asema rudisha. Hakuna anayesema warudishe Bwana. Bwana warejeze, hata kama ni wengine. Tunataka kizazi kipya. Hii kimeisha toka, kimeonekana kizazi cha ukaidi. Tunataka kizazi kipya tena, tunataka watumishi wapya tena, tunataka watakaotoa kwa ajili ya kazi yako wapya. Nani anasema? Endelea kidogo.
wala wasiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao.
Amina. Wala usiwache wokovu wako e Bwana. Urithi uliotupatia ni wa thamani sana. Usituachie mataifa. Ina maana kuna watu kurudi kwenye mataifa tena. Watu wa mataifa wakapata kujitapa na kujisifu mbele yetu kwamba yuko wapi Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu gani watainuka na kujitapa watu wa mataifa? Kwa sababu misingi ya kanisa imeharibika. Misingi ya kanisa ikiharibika, hakuna unachoweza kufanya. Kwa hiyo ni lazima kurudi kwenye msingi kwanza na kuangalia Bwana anasema nini, kumrudisha Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Na tunamrudisha kwa ajili ya maombi, tunamrudisha kwa maombi mahali hapa, ndivyo Bwana anavyotaka yeye. Hatuwezi kusema kanisa letu lilikuwa la zamani mpaka sasa. Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu hajabadilika. Mungu hajabadilika. Mungu si wa vijana tu, bali Biblia inaniambia kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili. Wote wenye mwili. Mpaka na wapagani wote wenye mwili. Lakini anakuja kubagua tu wana wa Mungu basi. Lakini wote wenye mwili ni watu wa Mungu. Lakini tunapokwenda kuomba maombi haya, lazima kwanza, Bwana ameniambia kwamba lazima kwanza, lazima wanaokuja kuomba wawe mkubali Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana Mungu asikilizi maombi ya mwenye dhambi, ni kelele mbele zake. Lakini akaniambia kwamba haya maombi huwa yanaungua. Yaani mwenye dhambi anapoomba hapa saizi, kama hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unapoanza kuomba yale maombi hayaendi kuleta matokeo kwako, matokeo chanya. Yaani yale maombi huwa yanaungua. Akanionyesha mara hizi maombi yanaungua. Maombi yanafanyeje? Yanaungua. Kwa hiyo lazima ujitahidi kujitakasa sana, ujitahidi kumrudia Bwana kwa Bwana na Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo ukienda kuomba utapata kibali. Ndio maana anasema kwamba mkikaa ndani yangu ombeni neno lolote. Sina la kuongeza, Sina la kupunguza. Kwa hiyo kinachobaki ni utii, kwamba Bwana tumekubali basi. Nje na hapo, siku zinakuja mbaya ambapo utashindwa hata kuomba. Siku zinakuja mbaya ambapo utashindwa hata kuomba. Utakuwa huna wakati wa kuomba tena. Tunakubali Bwana, tumetii. Nami Bwana namrudishia utukufu na heshima. Nasema Bwana, mimi nimefikisha, ili jukumu limebaki mikononi mwao kutekeleza tu basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa lenyewe tutangaza basi. Yesu asifiwe sana. Lakini kama kuna mtu anasema kwamba mimi natamani kuwepo kwenye maombi lakini sina nauli kutoka, ni mbali sana, hebu anyoshe mkono. Anasema mimi natamani kuwepo kwenye maombi lakini kwa sababu mimi naishi mbali, natamani kanisa tuombe tu hapa, tumuombe Mungu tu. Tumuombe Mungu. Naye hata nyamaza kimya, hata siku na hii Mungu hanyamazaki kimya. Kama leo kunyamazia wewe, angalia tu njia zako zilikuwa sio sahihi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nataka nijitoe kwa mtu ambaye atakayesema mimi natamani kuwepo kwenye maombi lakini kwangu ni mbali, anyoshe mkono. Wote tunaweza tukawa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mmetii. Yaani hivyo tunataka tu saluti. Yaani wewe kama umetii unapiga tu saluti hivi. Ndio Bwana, tunaenda full stop. Mmetii. Mimi nasikia sauti ya mtu mmoja. Kama mtaki, mimi bado niko hapa nirudishe message. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tu. Mungu aweze kukwambia eti Samueli, funga na kuomba basi. Nataka kusema na kanisa langu. Yaani mimi anitaabishe, kwa mimi sitaki kula. Nilikuwa sitaki kula. Si nilikuwa nataka kula. Hey. Na ujiulize kwa nini wiki tatu nimekuwepo hapa Jumapili hizi nimesimama hapa na hubiri. Jumapili hizi leo ni Jumapili ya tatu. Yaani akili yako haijaelewa tu Mungu anataka nini. Na anarudi mle mle tu, mle mle. Mama alisema hapa akatangaza yale yale. Karudisha tena kwangu tena vile vile. Haya, aliyekuwepo tayari kwa ajili ya maombi anyoshe mkono. Hata kama ni mmoja tutakuja tutaomba. Mimi nataka mimi basi mimi nitasimama kuwasogeza mbele. Kuwatangulia, mimi nitawatangulia. Mimi nipo tayari. Kuanzia kesho Jumatatu. Mimi nipo tayari. Mwingine aliye tayari. Uliye tayari pita mbele hapa. Uliye tayari kwa ajili ya maombi pita mbele. Ambaye hauko tayari usije kumdhihaki Mungu. Nimekwambia hivi, maombi yako kabla ya utii. Utii uanze kwanza kabla ya maombi yako. Ndicho Mungu anachokitaka. Utii kwanza kabla hujaja kumuomba. Sio uje hapo uanze tunakuja.
Kwa majina anaitwa Joseph Jafet, unaangalia CGM4 Online TV. Injili ni sisi na sisi ni Injili.
Unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. You are looking CGM4 Online TV. We are gospel, gospel is us.